Jay Melody anaendelea kupenya anga ambazo kiukweli ni ngumu sana kufikika. Kwa sasa ngoma yake Nakupenda inaendelea kufanya vizuri sana, na hasa nyumbani inafanya vizuri mno, lakini nje inafanya vizuri zaidi, na yeye mwenyewe amebainisha hilo. Kwa sasa kwenye YouTube ile lyric video yake so far inaelekea kufikisha milioni 5, kwa sababu ina 4.8 M, kwa maana ya kwamba very soon itapiga 5M, na hii ni lyric video. Music video ikitoka sijui itakuwaje. Kuna hii hapa Twitter account ambayo inaitwa African Music Promotion, ambayo inasema yenyewe wanajieleza kwamba ni a full service creative agency in Africa specializing in promoting African artists, events or any other exciting musical projects to a much wider audience. Kwa hiyo kazi yao ni kupromote muziki wa Afrika na kupeleka mbali zaidi. Wametoa hii hapa ni orodha ya nyimbo 10 zinazofanya vizuri zaidi kwa sasa barani Afrika, mpya zaidi, ambazo ni top 10 songs in Africa. Ya kwanza ni Bandana ya Fireboy DML, ya pili ni Blocky ya Fally Ipupa, ya tatu ni Electricity ya Pheelz na Davido, ya nne ni Terminator ya Asake, huyu ni Nigeria, ya tano ni Enhalt yake Didi Bo, ya sita ni Sete yake Mr Cash Time, ni South Africa ama KO, alafu ya saba ni Goele Tape yake El Grande Toto, alafu ya nane ni U yake CK Nigeria, ya tisa ni Nakupenda yake Jay Melody, alafu ya 10 ni Versus yake DJ Black Spigo. Kwa mujibu wa hawa jamaa ambao wanaitwa African Music Promotion, hizi ndo top 10 songs in Africa, na unaona kwamba ya Jay Melody ni miongoni mwa hizo. Lakini sasa kingine ni kikubwa ni kwamba Jay Melody alikuwa Kampala, Uganda. Kampala ama Uganda kwa ujumla ni nchi ngumu sana kwa muziki wa Kiswahili. Ndio maana Bongo Flava haifanyi vizuri sana Uganda, kwa sababu ya jinsi ambavyo Kiswahili wanakichukulia hawakielewi, lakini pia kihistoria Kiswahili wanakichukuliaga kama ni lugha fulani ya wanajeshi, wanakiassociate na vita. Kwa hiyo they're not interested na Kiswahili sana, japo rais wao Yoweri Museveni anakizungumza vizuri, amesoma huku Tanzania na anakipenda sana, lakini community kubwa ya Uganda Kiswahili hawakifahamu vizuri. Ni pagumu sana kwa nyimbo za Bongo Flava kufanya vizuri. Wana muziki wao tu sana labda Jamaica na wa Nigeria kidogo, lakini zaidi ni muziki wao. Hii hapa ni clip ambayo Jay Melody ameshare kwenye Instagram, na kuwekea hapa mwishoni usikilize jinsi ambavyo Waganda hawa wanaimba naye, na unaona kwamba muziki ni lugha ya dunia, universal, lugha ya ulimwengu. Sometimes mtu haelewi chochote kinachoimbwa, lakini melody ile inamfanya aupende huu wimbo. Na Nakupenda kiukweli ni wimbo ambao unapendwa na watu wengi sana ambao hata hawaelewi kinaimbwa nini, na ndio maana kajiongeza katoa lyric video ambayo ni ya English kuweza kuwasaidia watu ambao hawaelewi kile ambacho amekiimba. Nimeshare hii hapa kwenye page yangu ya Instagram kwa sababu nimevutiwa sana na hii achievement ambayo Jay Melody anaifikia so far. Alafu nikaandika maneno haya, ningependa pia wewe uweze kuyasikia. Nikasema, naangalia hii video, mambo mawili yananijia kichwani. Moja, Uganda ni sehemu ngumu mno kwa muziki wa Kiswahili na imekuwa hivyo kwa miaka mingi. Si lugha wanayoielewa, na pia kihistoria ilihusishwa na vita, wanajeshi na vitu kama hivyo. Kuona Waganda wanaimba na kupenda mstari kwa mstari, basi tambua kuwa wimbo mzuri ndio hutupa tafsiri ya ule usemi music is universal language. Mbili, msanii anaweza akatoa nyimbo nyingi sana, lakini wimbo mmoja tu unaweza kubadilisha maisha yake. Je, yupo kwa miaka mingi kwenye game. Nani alitegemea baada ya miaka yote hiyo leo ana moja ya nyimbo kubwa Afrika kwa sasa? Msanii unayesoma comment hii, mbele unaona giza, usiache kufanya. Don't stop creating. Kuna siku. Moja kati ya watu walio comment hapa ni Cyril Kamikaze ambaye ameandika, trust me, nimeishi Uganda kwa miaka 6 au 7 hivi. Ulichoongea ni sahihi. Ngoma zetu kulia ni ngumu mno.
As a matter of fact, I'm super surprised ni wabongo ama hawa wanaoimba. Maana jamaa wao East Africa hakuna mziki unapenya kwao zaidi ya Jamaica. Wale ni watu wa party. Slow songs kama hivi ni kama ngamia kupenya kwenye sindano. Noma. Kwa hiyo Cyril anasema kwamba Uganda ni pagumu mno kama ambavyo nimesema. Of course na comment ya ndugu yangu Lord Harry hapa ameandika, anasema moja ya soko gumu sana East Africa kwa sisi Waswahili kupenya na Bongo Flava yetu ni hapo Uganda, kwingine kote ganda la ndizi. Mwingine amecomment hapa anaitwa Mwaka JJ anasema well said brother, wimbo wake huo uko so unique. Naishi States, yani kwa maana Marekani, nikiupiga nikiwa na Wamarekani unaona wanatingisha vichwa kwenda na melody na kuuliza huyo ni mwanamuziki wa nchi yenu? Na waambia ndio, wanasema nice music. Ndio muziki ni universal. Ndio muziki ni universal. Kwa hiyo kiukweli Jay Melody mwaka huu mwaka ni wake. Huu wimbo unamletea mashavu mengi sana. Angalia Uganda, sehemu ambayo ni ngumu kweli kama ambavyo nimekueleza, lakini angalia watu walivyokuwa wanaimba naye. Kingine kukuacha nacho, kuna cover nyingi ambazo watu mbalimbali wamekuwa wakizitoa. Miongoni mwao ni hii hapa, huyu jamaa anaitwa The Afrophonist, amefanya version ya saxophone ya Nakupenda. You will love it.